Janga la tetemeko la ardhi mkoani Kagera.
Yaani ni shida, mama wangu ameumia mguu.
Nilikuwa kanisani, watoto walikuwa wanapata kipaimara. Kwa kweli nilivyokuja nikakuta nyumba yote imeanguka huko. Kwa kweli unaiona hali halisi jinsi ilivyo.
Watusaidie, maana ni hali ya hatari.
Ni vema basi tukajiweka sawa juu ya mambo muhimu ya kuzingatia kuepuka madhara yanayoweza kusababishwa na tetemeko la ardhi. Tuanze kwa kuangalia kabla ya tukio lenyewe ya tetemeko kutokea. Elimu ya tahadhari inapaswa itolewe ili kila mmoja aelewe nini cha kufanya linapotokea tetemeko la ardhi, ikiwa ni pamoja na kupata mafunzo kutoka kwa watu wa Msalaba Mwekundu, hususan namna ya kuhudumia majeruhi ama wahanga, na pia jeshi la zimamoto ili kupata elimu kuhusu namna ya kutumia kizimamoto. Elimu na mafunzo hayo yatasaidia kuwaweka watu katika hali ya tahadhari, na hili itasaidia kupunguza taharuki wakati wa tukio, kwa vile watakuwa sasa wananchi walio wengi wanajua namna ya kuchukua tahadhari pale tetemeko la ardhi linapotokea. Kufanya mazoezi ya kuchukua tahadhari hizo mara kwa mara ili kujizoesha, kwani mara nyingi wakati wa matukio ya majanga kama haya watu huchelewa kuchukua uamuzi wa haraka kujinusuru, kwani huwa bado wanajiuliza kwamba wafanye nini. Hivyo mazoea ya mara kwa mara ya jinsi ya kuchukua tahadhari humfanya mtu kufanya uamuzi wa haraka pindi tukio hilo linapotokea. Lakini swali langu kwa Watanzania wenzangu ni wakati gani na lini zoezi hili litafanyika, kwani majanga hayana taarifa. Wananchi pia wanashauriwa kujenga nyumba bora na imara kwa kuzingatia viwango halisi vya ujenzi, kuweka misingi imara wakati wa ujenzi, kupata ushauri wa kitaalamu wa aina ya majengo yanayofaa kujengwa katika eneo husika kulingana na ardhi ya mahali hapo, kuepuka ujenzi wa nyumba katika miinuko mikali yenye kuambatana na mawe, miamba, na kuepuka ujenzi wa makazi katika maeneo tete yenye mipasuko ya miamba na uwezekano mkubwa wa kutokea matetemeko. Wakati wa tukio la tetemeko la ardhi, unashauriwa kukaa mahali salama kama vile sehemu ya wazi isiyo na majengo marefu, miti mirefu na miinuko mikali ya ardhi. Watu wanashauriwa kukaa nje ya nyumba.